Vile stage 3 inakaa. Nyamlori. I guess mmemwona vile anakaa, si ndio? Yeah.
Guys, 2.2 sitaki mchukue drama mwanze kwenda kwa comment section mseme Peter Kioi alileta hapo huyu akue bullied. We need truth. This is 2025. 2025 utapandisha mtu kwa platform yako apewe pesa. 2025 they need evidence kwa karatasi. Nyinyi mmeona juzi Wendo vile alifanyiwa na TikTokers wewe. Mpaka ulete evidence beyond reasonable doubt. Yaani isiku mpaka ulete QR code yenye tunaweza scan, my friend. I am telling you the reality. You must bring evidence right now because hata upresent issue gani, hata upresent issue gani hapa kwa TikTok, they want truth. Mimi msianze kunibully ati Peter Kioi.
Mambo imewaka. There is this lady called Official Nasra. So Nasra anakuanga na ugonjwa ya kansa, kansa ya damu, okay? Ndio inaitwa saratani, I think kitu kama hiyo. So Official Nasra amekuwa pale kwa mtandao akiomba watu usaidizi. That is 2024. Saizi tuko 2025. Watu wamesema kuwa wanataka kama Nasra anataka kuendelea kusaidiwa lazima aonyeshane document zake zenye amekuwa akitibiwa nazo. And kitu ya kusangaza ama kitu yenye imestua, Official Nasra amesema kuwa amekuwa akitibiwa Kenyatta lakini document hana. Akasema kuwa document hizo zenye ako nazo ni zenye alitibiwa akiwa Saudi Arabia. Guys, maybe kama hamjui ka historia kadogo ka Nasra, naweza wapatia tu kidogo. So Nasra alipatanga hii cancer akiwa Saudi Arabia. Anasema ye mwenyewe anasema kuwa I think guys, cause niko na hiyo, acha ye mwenyewe tu atupatie hiyo story alafu tuendelee.
Yeah, your family relations and your background. Yeah.
Oh, my background is not that nice.
Ule
Kuna kuanga na ile misunderstanding ya wazazi, but at the end of the day, we just came together and now we are good. I'm being raised by a single mom. Yeah.
Kweli nyumbani ni wapi?
Okay, wakati wenye nilikuanga around tulikuwa tunaishingi Loitoktok. Hatunanga kwetu yani boma yetu. We keep on yeah.
Loitoktok wapi?
Mamangu alikuwa amekodisha Loitoktok nyumba. When I went to Saudi, when I came back nikakuta alihama Loitoktok akaenda Ilasit.
Loitoktok wapi? Mm.
Kutoka Ilasit tena nikiwa niko Nairobi, when I went for meds, because I don't know what was happening to my mom. At first venye nilitokanga Saudi, she seems to be less concerned with me. So nilirush, I did my part. I took myself to the hospital and then tena nikasikia wamehamia Senate, as we are right now tuko Senate. Yeah.
Sasa hivi ukizungumza kwa hiyo nyumba uko Isinet.
Yeah.
Oh, uko Isinet. Isinet is on your way, guys. For those who don't know Isinet, Isinet is on your way to Tanzania through Loitoktok Road. After Emali, you take it is maybe 80 kilometers distance from Emali, the Mombasa Nairobi highway. Just before Isinet, you will utafika Imbirikani, then from Imbirikani utapita uingie inaitwa mto what? Kuna mto uko hapo, then kutoka hapo utaingia Isinet, then Kimana, Kimana Loitoktok, then Ilasit, then the border ya Tanzania. That is Kenya. Thank you so much. Official Nasra, maybe you could give us some history about ulianza kugonjeka wapi, vipi, na ulikuwa upande gani na ilikuwa vipi?
Nilianza kugonjeka time yenye nilikuanga Saudi. After I stayed there for 4 years and then nika decided I will come home during Ramadan. After Ramadan imeisha ndio nitakam. So nikapata job actually ya kwenda na kurudi, because for me nilikuanga run away and I ran away with my ikama. There is ID ya Saudi inaitangwa ikama. When you have ikama, at least you are lucky, you can be employed anywhere. So I was lucky I had that ikama, and that is why I got a job in a restaurant for ya kwenda na kurudi. The same month when it reached to date 28, so that ifike 30 nilipwe, nika collapse tukiwa job. Even the girls that we were working together can testify. So that is when we had a personal driver mwenye alikuwa anatukujia nyumbani Anatuleta job. So huyo huyo driver alikuanga wa mwenye hiyo restaurant, akaambiwa nipeleke hosi. Obviously wewe as a runaway, kitu ya kwanza wewe unakuanga exhibit, hata kubebwa na taxi si hivi hivi. So huyo msee ukishikwa na msichana mwenye hujatoa Kenya na wewe ni Mwarabu, uko kwa shida. So alinifikisha Safa hospital inaitwa Safa, and then he left. I was remain there. So sikuingia hosi mimi, nikaenda kwa hao. Kwenda kwa hao, the coughing of blood ika continue. So nikaona imekuwa serious. I went back to the hospital. Then I found a sister there, akaniambia atanifanya test ajue ni nini mbaya. So the test was done and then akasema it is something serious imeonekana kwa damu yangu. I need to be referred to a bigger hospital, which is King Fahad. It's in Dammam. He told
Chill kidogo, relax kidogo. Chukua glasi ya maji kidogo kunywa. Chukua glasi ya maji kidogo. Chukua glasi ya maji. Kunywa tu. You should understand that we are concerned about you, and that's why we brought a topic so that at least you could know kama ni usaidizi ulikuwa unahitaji usaidizi gani na ni wapi tunaweza anza. So relax, breathe in, just breathe in, breathe in, breathe out, relax.
I'm good.
Okay, relax, relax. So after that,
So I was being told that you like the hospital there, it's just a dispensary. Haiwezi ikatibu magonjwa kama yenye nimeonekana nayo. I need to be transferred to a bigger hospital, which is King Fahad. And if you are a runaway or you are whoever, ukisikia tu unatransferiwa kwa King Fahad, ujue tu kila kitu haiko sawa. So I tried to ask the sister, kwani nini umepata kwa damu yangu? The sister told me your blood has something serious. And for confirmation, nafaa kutumwa King Fahad. And that is why I went to King Fahad and then the biopsy was done. I never knew what biopsy is, but I was told they have to do that so that they can check if I have something on my blood, because they said it seems like cancer. They did the biopsy and the result came out and said that I am suffering from leukemia. And that is the time that I decided to come home. The doctors told me the condition that I am is very serious. I cannot travel. I need to start medication kidogo. And then when I'm strong enough, I will come home.
No, chill, relax. You have to relax. Let me tell you something. You have to be strong. You have been strong for long. You have been strong for long. You have to be strong again this time round. Maybe you don't know. It is the beginning and the end of this problem. It's a solution that God wants to bring.
So guys, huyo ni Peter Kioi na Official Nasra, na nawaambia mambo iliwaka, yani mambo iliwaka jana. So Peter Kioi wanataka document zote zenye Nasra ametibiwa nazo, kama anataka usaidizi, kama anataka aendelee kuchangiwa, cause yani wamesema TikTok saizi hakuna mtu atachangiwa kama hakuna kama mtu haja provide the document ama kama mtu hajaenda like uende hospitali muende na mtu aconfirm kila kitu, alafu hizo pesa zinalipwa direct to the hospital, sio kwa mtu binafsi. Wanasema watu wamekoniwa, it's enough is enough, watu wamekoniwa sana. So story ya Official Nasra mi naikumbuka sana even before nisikie Nasra amekuwa mgonjwa, namkumbuka sana cause guys, mimi nilikuanga nafanya kazi hizo nchi za Waarabu, so nilikuanga sana nafuatilia mambo ya watu wenye wako Uarabuni. Guys, even I got hiyo video nataka kuwapatia story yayo. I got that video in my videos. So Official Nasra, kuna time kuna msichana alikuwa anaitwa Linda. Huyu msichana walikuwa unasikia alikuwa Kemboi. So kuna ule msichana, kuna wasichana wenye walikuwa wanakaa nao all walikuwa wana host wasichana as in, yani mimi nikuwe sasa niko na hii room na host wasichana wengine, unasikia akisema about runaway, alikuwa runaway. Kwa hivyo yeye na wasichana wengine walikuwa wana host wasichana.
As in, sasa mtu akikuja kukaa kwangu na mhost alafu tena ananilipa. So kuna huo msichana anaitwa Dida. Venye huo Dida alienda pale, wakamhost, wakamwambia kuwa atawalipa, yani atakuwa akiwalipa. Na pia kuna pesa sijui za taxi zilikuwa pale hiyo time yenye alikimbia huo Dida alikimbia, kuna pesa zilikuwa zinafaa zilipwe za taxi, za nyumba mahali anakaa, mambo kama hiyo. So Nasra, huyo msichana akashindwa kulipa zile pesa. Okay? So Nasra wakapiga ule Dida, yani walimpiga vibaya tena sana. Okay? Wakampiga juu ya hizo pesa. Alafu wakapigia familia yake nyumbani simu, wakawambia watumie zile pesa, na wasipotuma zile pesa watamuua, watamuua. Sasa huyu msichana alikuwa anaitwa Linda. Okay? Yani hiyo video yani ilitrend, yani wakichapa, walikuwa wanachapa ule msichana kama shetani, yani kitu yenye yani ni kama kitu yenye haina maana, yani walimpiga that video guys. Hata saizi ukiniambia nitakutafutia hiyo video na I'll make sure nimeipata, okay? But I have some parts za pictures za hiyo video because unajua YouTube nayo, YouTube mi huwa sana na post YouTube. YouTube huwezi weka kitu yenye iko na violence, so nilikuwa tu napiga picha mahali yani wanaonekana hawamgongi vibaya, yeah, but walimpiga vita mbaya sana. So ule pia wakapigia familia yake simu wakamwambia watume zile pesa na wasipotuma watamuua. Sasa huyu msichana anaitwa Ndinda, okay? So sijui kulienda aje, sijui walisolve aje, but Dinda alirudi nyumbani, okay, akiwa so so heartbroken juu ya wale watu walimwitia polisi, akashikwa, akapelekwa deportation na akarudishwa nyumbani. So Nasra kukuja kugojeka na kukuja kujileta kwa mtandao, ule Dinda alikuja akakomenta akasema, "I hope unakumbuka mambo yenye ulinifanyia. Mungu huwa halali. Ukinifanyia mambo mabaya naye Mungu halali, anakuja atalipisha." Okay? So hatusemi kuwa Nasra aligojeka juu ya ile, but let me tell you guys, pia kama wewe ni mtu mbaya and maybe mtu akikwambia hana pesa, sometimes you have to understand, sometimes you have to be patient mpaka ule mtu apate pesa. Si kupiga mtu, 'cause wale wasichana hawako hata msichana mmoja ama wawili, walikuwa wengi na Nasra alikuwa hapo, alikuwa mmoja yao. So venye alikuja Nasra ndio tu yani ile nini ingine, yani ile nini ya kufanya asisaidiwe. Kama saizi Peter Kioi hapa anatafuta ni ile accountability, yani anataka kujua kulienda aje, ile pesa yote unakuanga unatumiwa na watu unatumianga aje, ni wapi unaendanga chemotherapy, ni wapi una mambo kama hayo. So Nasra na Dinda walicollide sasa tena kwa mtandao, na watu wengi sana pale kwa ile story wakaacha kumsaidia Nasra kwa walimuona kuwa Nasra ni mtu mbaya, ni mtu anakuja kujifanya kwa mtandao but behind the scene si mtu mzuri. Guys, sisemi tusimsaidie. Guys, mimi you don't have an active data bundles. Okay. Inaitwa Safaricom. So ure Dida alikuja kwa mtandao na aka-explainia watu kumwambia kuwa walitoa pesa wakampatia Official Nasra pesa mingi sana, na ule msichana anasema kuwa alisema kuwa Dida alisema kuwa anataka arudishiwe pesa zake kama Nasra anataka kupona. Okay? So tuache hiyo ya Nasra na Dida. So Nasra amekuwa akichangiwa na watu sana hapa kwa mtandao, na pia watu wengi sana wamekuwa wakimkataza about the boyfriend, ule boyfriend wake, because yes, sometimes anakujanga akilia, anasema, "Oh, boyfriend wangu amenipiga boyfriend." Hata kuna life ingine alikuwa anapigwa na huo boyfriend wakiwa live, okay? So but sometimes kiendelea endelea wanarudiana, okay? So watu wanamwambianga kwanza focus na ugonjwa, kama uko mgonjwa just focus na hii ugonjwa, at least ukipona utafanya nini? Utapata hiyo nafasi ya kurukaruka hapa na pale na your boyfriend, because huyu boyfriend kitu yenye na maybe ni just taking care of you, but hakuna kitu ana provide, hakuna pesa analeta pale, yeye anakuja pale anakula kitu yenye uko nayo. Oh, guys. So I'm sorry for that. So jana Peter Kioi akifanya mambo ya kutaka kujua the story of Official Nasra, Baba Talisha akajitokezea pale akasema kuwa alimsaidia Nasra na 400 and something k, lakini Official Nasra si mgonjwa. Akasema kuwa Official Nasra hana any record, yani hana Kenyatta Hospital, hakuna record yake inasoma pale ya Official Nasra, ilhali amesema kuwa amekuwa akitibiwa pale. That means Watu walimuona ni mnafiki, hata kama ni mgonjwa kuna mahali anadanganya. Pia document amesema hana document za Kenyatta. Amesema kuwa sijui walikosana na boyfriend yake, sijui alichukua hizo document, sijui aliziacha huko and whatever. Okay? Yeah, lakini kama ni kukosana na mtu, I don't think like okay, mmekosana na mtu, mtu anaona unafuatiliwa na watu, sidhani kuwa atakosa kupeana zile document. Unaona, mambo zingine zinakuanga very very important because ile ni mambo ya ugonjwa, so sidhani boyfriend yake anafaa akatae na hizo document. Anyway, mimi kwangu kitu yenye namuombea Nasra, mi nimeona what she have been going through. Siwezi sema ni mgonjwa ama si mgonjwa cause mi sijakuwa karibu na yeye, sijakuwa nikifuatilia, but nimekuwa hapa nikiona what she have been through. Kama ni ugonjwa na kama ako na hiyo leukemia, mimi namwishia all the best, Mungu amponye cause huwa anaponya. Yeah, when you trust in God kila kitu inakuwa iko sawa. So guys, mimi nawachia hapo and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye, take care.